Sinawaambianga mama anachukia Dem wa Facebook kwa sababu ya Obinna. Si niliwaambia hivyo guys. Hey, kikombe imefanya watu wamekasirika. Mpaka watu wameenda kutengeneza soda accounts kutusi Dem wa Facebook. Just because ako na beautiful cup imeandikwa baby wa baby na huku nyuma Obinna. Just because she was using that cup. Haters, hello. Good morning. Good afternoon. Good evening and what's up everybody. Hata maombi imeanza juu hii video, it's very interesting. Please stay tuned until the end. Good evening and what's up everybody. I hope you're doing well and that everything is okay. I hope that God has taken good care of you and that God has taken good care of your families. And it is my hope and prayer that this video is going to find you guys in good health. Welcome and welcome back to my YouTube channel. In case you're watching me for the very first time, my name is Victoria Mima, and once again, it's a pleasure to have you on board. Thank you so much for clicking in. Thank you so much for tuning in to watch today's video. You are amazing and I love you so much. To my returning subscribers, thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Thank you so much for everything. I don't take it for granted. I love each and every one of you so, so, so much. To my new subscribers, this is a home of positivity, and the woman you seeing on the screen is none other than Victoria Mima. Ladies and gentlemen, thank you so much for your continued love and support. I don't take it for granted. Yesterday, na kama hujaona hiyo clip ni kama hujafollow Dem wa Facebook kwa TikTok. There is a certain special cup that she was using. Na hiyo cup ilikuwa branded like baby wa baby na huku nyuma ilikuwa imeandikwa Obinna. And for me, I know there was a message that baby was sending through even doing that short clip. But guess what, guys? People have attacked that girl because of just name Obinna. Mpaka kuna mwingine amesema hapo ati na Sauda ati hii kikombe tulinunua upe Obinna na we ni kama umekwamilia. Na mnajua comebacks za Dem wa Facebook zinakuanga deadly deadly. So akauliza huyo fan, sasa unaongea kama unataka kulia. The bitterness in some women. While Team Baby, we are rejoicing, we are happy. Boom, haters. But ladies and gentlemen, was that clip significant? Yes, it was very, very significant. You see, coming at a point where watu wamekuanga wakijaribu, unajua last week watu walikuanga wamejiform to groups funny funny, kwanza kusukuma Obinna aseme Dem wa Facebook ni mbaya. If you didn't know why there was a lot of hatred on TikTok last week, now you know. Na watu walikuwa wanakazana, yani ndio by the end of the day Obinna ageuke Dem wa Facebook. Like that is a prayer that some women are making. At by the end of the day wanangojanga siku maybe Obinna ataongelea Dem wa Facebook kitu mbaya. Na waambianga hii haitafanyika. Nikisema hivyo wananiita mimi ni forcer. Pia kuna wengine wanadhani ati maybe Dem wa Facebook kuna siku atakuja ageuke atukane Dem Obinna. Naambianga vitu kama hizo hazitawahi happen. Na inafaa mwanze kuamini content yangu. Because the more I reveal to you things, the more they start happening. Personally, I didn't see that clip ya ile kikombe coming. I did not even see it. So me, I was just, my FYP just brought me Dem wa Facebook posted. So me naifungua, I'm like, what? But ladies and gentlemen, that clip was not done by blogger. That clip was not done by Dem wa Facebook sister. And that clip was not done by any other YouTuber. That clip was recorded and posted by Dem wa Facebook himself. So it means that clip is very, very significant. You know, I told you guys, like, these two people communicate through songs, captions, ama their official pages. Hawa ni wale wasee hata ukiwakosea usiwahi dhani ati maybe siku moja watakuja kwa mtandao waanze kuaddress wakigombana. They don't do that. Yes, they respond, but in a very professional way. In a way that mwenye haelewi haraka anaweza dhani maybe hawa watu hawaongeangi. But the truth of the matter is that they talk. I understand that there is an interview most of you have been telling me about the podcast that Obinna did last week. I'm trying to catch up, so najua sahi Ramadan, but nikipata time kidogo, I'll go get the important points there, then I'll come share with you. But for now, let us concentrate on this clip that is giving haters sleepless nights. Nimeona hata kuna comment moja imesema ati tunajua Obinna visited, alikuja alafu akaekewa chai kwa kikombe yake. And that comment ilimekiwa na a very good fan of mine, she's called Ayeko. Ayeko ama Ayako? I think Ayako, yes. Ukienda kwa ile page ya Dem wa Facebook. And that comment has a lot of likes. And the fact that that comment is still there is very significant. I told you our celebrities, they operate like this. Wacheni wafunze.
Ukiandika comment mahali, alafu hiyo comment ipate likes mingi, alafu hiyo comment isitolewe, inamaanisha what you are trying to write is next to the truth. But ladies and gentlemen, at this particular point, why do you think Baby made a post using that cup? Because it is very significant. Now relax, I want to give you, nimewambia hii video naye ni mzuri. Si mnaona tumeianza tu na maombi ikaanza kuanguka huko. Number one reason, that clip is giving, that clip was most specifically being sent to haters. From last week, a lot is happening. If you are following this channel, you know what I'm talking about. You know how people had risen up to fight them on Facebook, starting from TikTok. At some point, because they knew that I'm the one defending them on Facebook and Obinna like ile strongly, they started attacking me. Some of them said evil words even about me. So for their intention, those ladies thought maybe Vicky pia ataingia TikTok alafu tuitane tukue wengi twende kwa platform yake tumtusi kama ako live. But that did not happen. Because according to Victoria, I cannot go as low as my haters are. I can't do that. So unajua alikuwa na wanasema, by the way, their information was Dem wa Facebook was not grateful to Obinna kwa sababu Obinna alimsaidia sahi ashukuru. That was the information. So kama huko unashikanisha vitu zote zilikuwa zinafanyika last week, this is the sum. I've already given you the summary of what was happening. So according to that specific group of people, they were like, Dem wa Facebook is not grateful. And some of them even had the audacity kusema ati, hata tunaweza pigia Obinna. Yani fans wako entitled, you might think that Obinna is their brother. Imagine. I keep telling, just because you are supporting them on Facebook, haifai ukuwe entitled hivyo. Tuseme wacheni wape breaking news. Juzi, Eddie Butita posted me on his IG, official IG stories page. You guys, you know who Eddie Butita posted. You know who Eddie Butita is. Na mpaka akaview stories zangu zote zenye nilikuwa nimepost jana. Imagine nilikaa kwa IG stories ya OG Eddie Butita for 24 good hours. So just because Eddie Butita can see some positivity in me, nianze kuwa entitled mpaka hata nianze kusema mkicheza nitapigia Butita, mkicheza nitapigia Butita. That is nonsense. I don't become entitled just because someone is maybe reposting what I do, right? You know, being someone's fan, yes, unajua, let me use example of the girls that I love so much. The girls that we are very close, Helen, Joanne, and Gladys, right? You see, these are girls when even I feel like I'm losing it, they will always come. Najua mnajiuliza kwa nini naeleza hizi vitu zote. Nakwambia naeleza hizi vitu zote ndio ujue hatred mpaka kikombe imefanya watu wameform pseudo account kwenda kutusi Dem wa Facebook. Just a cup branded Obinna. You can see how bitterness those ladies are. How bitter they are. They are super bitter. So nianze kuwa entitled just because we catch up 1 2 with Dem wa Facebook, nianze kusema zile za nikiona mtu anaongea kuhusu Dem wa Facebook namwambia ati usiongee kuhusu Dem wa Facebook hata nitampigia simu. That is bad manners. I said that is bad manners. That is what I said. So na unajua hizi vitu zote Dem wa Facebook alikuwa na watch. Unajua alikuwa anaona. So kutoa hiyo kikombe, he was sending them a very special message that what you are doing is nothing. For us, we are just okay. And that confirms to you, ladies and gentlemen, you can go through the comments, but nilikuwa nataka nitaambia Dem wa Facebook akuwe na a very strict moderator, a very strict one, even on TikTok, so that hao watu wanapenda kuleta matusi na negativity kwa page yake, hizo comments zao zinatolewa tu. Imagine guys, Team Obidem, I'm talking to Team Obidem. Imagine kikombe imefanya mpaka people go create pseudo accounts. Najua mmeona hizo comments. The bitterness in those comments, in pseudo comments, the bitterness in those comments. Mpaka unaangalia comment uko zile za ai, mtu unaandika comment kama hii, mbona like umekosewa na nani ndio uandike comment kama hii, unajua? So Dem wa Facebook was sending them a message that sisi tuko tu poa.
Ni nyinyi tu mnasumbuana, lakini sisi tuko sawa. The second reason as to why Bebii recorded that specific clip. There is a, let me repeat this, please, Team Obidem, allow me to repeat this, because let me repeat this, please. This girl has a very huge respect to Obinna. And that is why Obinna respects this girl. Unaona vile Dem wa Facebook anakuanga super grateful, alafu pia hiyo kuheshimu. Na ujua amefanya hii clip time yenye yani kitu ikifanyika side ya Obinna, badala watu wadili na ile side, wanavuka wanaanza kumtusi. Yani tuseme issue inaweza kuwa side ingine, lakini hiyo hasira watu wanakuja kummalizia kwake. Lakini even in the midst of all this, she can record a certain clip. The gratefulness in this girl. And I told you something when this year was starting. Unaonanga hiyo roho ya Dem wa Facebook. This is a girl mwenye she don't break bridges. That is the reason as to why this girl will never go down and she will never run broke. Nikupe example ingine ndio usione kama maybe natetea the Bebii sana. Wacha nikupe example na ya Churchill. Unajua Churchill, kupata platform ya Churchill si mchezo. Na most people that I know kwa industry wenye hata waliacha kufanya kazi na Churchill is that at some point unajua kuna ile yani heshima vile pia unajibeba kwa industry. But up to date Churchill akiwa hata na event anapea Dem wa Facebook special invite. Mnajua kwa nini? Kwa sababu huyu ni msichana mwenye huwa asahau watu walimshika mkono. Huyu ni msichana mwenye huanga asahau mahali alitoka. Na ndio maana Mungu anazidingi kumbariki tu. Kwa sababu she's always grateful. The third reason as to why Bebii recorded that clip, he was protecting Obinna. Unajua last week Obinna amekuwa akifanya content na watoi. Sisi team Obidem, sisi tuko sawa kwa sababu tunajua even when these kids speak about these things, they are healing. You know, sometimes speaking is healing, right? Sisi tunaelewa, ukiona hata watoto wanasema tulifanywa, tulifanyiwa, tuliambiwa, when they speak kuna ako ka healing kanakuja. Lakini pia kuna tu group ilikuwa imeokota Obinna. The good thing with Dem wa Facebook is that she always protects Obinna. So hata hiyo clip, so unaona amefanya tu hiyo clip, kikombe tu imefanya wakamtusi. Wanamtusi, do you know what? Do you know why she did that clip? Kwa sababu alikuwa anajaribu kuprotect Obinna. Lakini kwa sababu ya hatred na bitterness in some ladies, wanaanza tu kumtusi. And the last and the fourth reason is, these two people have a very close bond. They have a very good friendship. Sisi tu ndio wenye tunashindanga tunayapo huko ati walikosana, walifanyiana nini? But according to these two people, they're just okay. Everything is just okay. They are in good terms. They meet, they talk, they discuss. Niwaambie siri. Unajua wakati Obinna alianzisha Zabe, watu walikuwa nadhani maybe Obinna no, watu walikuwa wameanza kusema, so unajua watu wapende Obinna, ati sasa akifanya umbea mara mbili tutakuwa tuna side wapi? Mumegundua on Zabe it has taken another shape. They talk about health, what is happening in the, they talk about what is happening, like you know, what like the whole experience of living in ghetto, because unajua Katelo ni msee anakaa na wale wasee, so kuna hizo stories, so they bring along very informative and educative episodes. Alafu huku kwa umbea Obinna akaachia umbea, so that ukitaka kuwatch umbea unaenda huko Umbea Show. Alafu kama umetulia unataka stories za jaba, unataka stories nini gani zinafanyika mtaa, unaenda Zabe. Do you know why he did that? Because up to today, I'll keep telling you guys, Obinna wants this girl's brand to go, to grow, like grow and go and go far and beyond. That is Obinna for you. Ile comment nimeona mfana amesema alikuja kutembelea. Hawajawahi kosana, so hata kutembeleana it is possible kwa sababu hawajawahi kosana. I don't know what you think, ladies and gentlemen. Please tell me what you think down there at the comment section. Lakini ladies, let us stop this jealousy. Let us stop this bitterness. Haitusaidii. Huh? Haitusaidii. Wivu ni ya nini? Kikombe inafanya mpaka unaenda ku create soda account kutusi Bebii juu ya kikombe. Ni Team Obidem, sisi ndio tuko. Obinna ndio ako, Dem wa Facebook ndio yuko, na sisi Team Obidem, sisi ndio tuko.
Bye bye, guys.